Cha maji ya uzima.
Uwepo wako,
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa mchana wa leo, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyefika katika ibada hii. Tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako hapa Vetenari, tunawaachilia mikononi mwako. Naomba toba na rehema kwa ajili yangu, kwa ajili ya kila mmoja. Tunaomba toba na rehema, tuoshe Yesu kwa damu yako ya thamani. Asante kwa watoto wako uliowakusudia kusema nao siku ya leo. Naomba Bwana ukawaponye kwa neno lako, watie moyo, waonye, waelekeze, wasaidie ili wakugeukie wewe, wapokee uzima, wapokee uzima, wapokee uzima katika jina la Yesu. Naomba kwa ajili ya mchungaji wetu, naomba kwa ajili ya wasaidizi wake, naomba kwa ajili ya waimbaji, tunaomba kwa ajili ya viongozi wa ushirika wengine. Bwana, naomba watetee, naomba wafunike na watumishi wote na washarika wote. Ee Bwana, asante kwa kuwa utasema nasi katika ibada hii, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Hebu mshangilie Bwana. Tutasoma neno la Mungu kama tulivyopewa na Mungu wetu. Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 9 hadi ule wa 13. Tutasoma pia na mistari mingine. Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa 9 hadi wa 13. Neno la Mungu linasema, ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako, nawe utamlimia nchi hiyo wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wako matunda yake apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari ya Mefiboshethi, mfalme alisema atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa mfalme. Huyo Mefiboshethi alikuwa mwana mdogo, alikuwa na mwana mdogo jina lake aliitwa Mika. Na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefiboshethi. Basi Mefiboshethi akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili. Amen. Naomba uketi. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Awali ya yote nimshukuru Mungu Baba aliyenipa neema kufika mahali hapa. Nimshukuru sana Baba mchungaji kiongozi kwa kunialika hapa usharikani na mtaa huu. Nimshukuru mwinjilisti Karani. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wadiakonia hata kwa kazi yao ambao wanaifanya hapa. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya wewe msharika na waimbaji wote ambao mmetubariki sana. Bwana asifiwe. Mbarikiwe na Bwana. Salamu nyingi niwaletee kutoka usharika wa Telamande na familia yangu na wote ambao wanafahamu niko hapa wanawasalimu. Turudi kwenye neno. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi zinazoendelea hapa kwenye mtaa huu. Tuwatie moyo, kazi yenu ni njema. Hongereni. Tukaze mwendo. Bwana asifiwe. Basi siku ya leo naamini ni siku njema.
Bwana atafanya jambo hapa na kazi itakwenda vizuri ambayo tumeipanga ya harambee. Wapendwa, leo tunajifunza kuhusu kuwatendea wengine mema katika Kristo Yesu. Lakini pia tutazungumza kidogo habari ya utoaji. Tumesikia habari za Mfalme Daudi. Yeye alikuwa ni mfalme wa pili. Mfalme wa kwanza aliitwa Sauli. Sauli alipomkosea Mungu aliondolewa katika kiti cha kifalme. Ila aliondolewa, lakini bado aliendelea na kazi. Baadaye akaja kufa vitani. Akiwa kazini, Daudi alipakwa mafuta na Mungu ili awe mfalme wa Israeli. Japokuwa Sauli alikuwepo. Kwa nini? Kwa sababu alimkorofisha Mungu. Basi Daudi akaendelea kutumika, akamtumikia Bwana baada ya kifo cha mfalme Sauli. Sauli akiwa madarakani alimuinda sana Daudi, akitaka kumuua. Kwa nini? Siku moja Daudi alipoona wana wa Israeli wamekusanyika mahali kuna vita, na Waisraeli walimuogopa mtu mmoja ambaye aliitwa Goliath. Lakini Daudi alijitolea, akasema mimi nitapambana naye. Watu wakaogopa, lakini yeye alisimama akapambana kwa jina la Bwana, akamshinda Goliath. Baada ya ile vita ndipo shida ya Sauli na Daudi ikaanza. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alipita siku moja akiwa na Sauli, na baada ya ile vita watu wakawa wanamshangilia Daudi. Wanasema Sauli aliua watu makumi. Lakini sasa mbona huyu, alafu baadaye wakasema lakini Daudi yeye aliua makumi elfu. Yaani ameua watu wengi zaidi. Yeye amekuwa ni mshindi. Sauli akasema, kwa kuwa huyu anapewa sifa kuliko mimi, atakuja kuwa mfalme. Akaanza kumuinda. Akaanza kupambana naye. Na akatunga mbinu nyingi namna ya kumuua Daudi. Na njia mojawapo akasema, kijana yeyote ambaye anayetaka kuoa atakaenda kwa Wafilisti maadui zetu akiwaua, akataja idadi anayotaka, nitakuja nimpe mtoto wangu, binti yangu Mikali. Akijua Daudi atajitokeza. Na kweli Daudi akajitokeza, akaenda akapambana na Wafilisti. Sauli alidhani kwamba Daudi akienda kule hatarudi, lakini kwa nguvu za Mungu Daudi alishinda na akarudi salama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Daudi akamwambia mfalme, kama ahadi yako ilivyokuwa, namuomba Mikali mke wangu. Akapewa. Shauku ya kumuua Daudi haikuisha. Akapanga mbinu nyingine na maskari zake. Akasema tutamvamia Daudi akiwa amelala na mke wake usiku, tumuue yeye, mtoto wangu Mikali msimguse. Siri ikavuja. Kwa neema ya Bwana akajua. Mikali akamshusha Daudi mume wake kwa dirishani, ni gorofani. Akakimbia akaondoka. Halafu akatumia hekima, akatafuta blanketi akalikunja kama mtu, akalifunika shuka. Maskari wakaja wakapiga mapanga, wakasema mbona mtu hajigusi? Kufungua wakakuta ni blanketi. Mfalme akazidi kuchukia, kwa nini Daudi simkamati? Baadaye akaendelea kupambana naye, kupambana naye. Daudi akaendelea kumkwepa kwa neema ya Bwana. Na siku moja Daudi akakutana na Sauli kwenye pango, mahali ambapo Daudi alikuwa na upanga angeweza kumuua Sauli. Lakini akasema sitamuua mpako mafuta wa Bwana. Akakata vazi lake, walikuwa wamelala, akakata vazi lake kwa upanga. Alafu baadaye akaenda mahali kwa mbali, akasema, Mfalme Sauli, wewe unataka kuniua, lakini mimi sijataka kukuua. Kipande hiki ni cha nguo ya nani? Akasema ya kwangu. Akasema ningetaka kukuua mimi ningekuua. Lakini akasema mimi sijakulipizia kisasi. Akasema mwanangu nisamehe.
Wakaja kukutana tena, lakini bado akaendelea kumwinda mpaka baadaye Sauli akafia vitani. Bwana asifiwe. Leo tunakumbushwa, tunajifunza kwa Daudi, usilipe kisasi. Amen. Haijalishi umeumizwa kiasi gani, haijalishi unapitia mahali gani, haijalishi unakutana na watu wa namna gani, wewe usilipe kisasi. Haleluya, haleluya. Hata wakikutendea mabaya, usilipe kisasi, Bwana atalipa yeye mwenyewe. Leo tunakumbushwa, wapendwa wa sharika, kukaa na wenzetu vizuri, kupenda watu, kushirikiana nao vizuri, hata kama wanatutenda mabaya, tusilipize baya kwa baya, tuishi kwa amani. Kwaya wakati wanaimba, kuna wimbo wameimba wa kutukumbusha kuhusu kuwajali wengine katika Kristo, tuwatendee watu mema. Na kwenye kichwa cha leo anatukumbusha tuwatendee watu mema. Kitabu cha Mathayo, Yesu anasema hivi, Mathayo sura ya 6, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Ukitenda mema, tenda ili Bwana aone na yeye atakubariki. Tenda, usionyeshe watu, tenda na Bwana atakubariki. Wapendwa, tuna wajibu wa kumtolea Mungu sadaka. Sadaka zipo nyingi, lakini kuna sadaka ambayo inagusa wahitaji. Tuhurumie watu. Umeenda shambani kulima, kumbuka kwamba kuna wahitaji ambao wanahitaji huruma yako. Bwana asifiwe. Wayahudi walipoenda kulima, kitabu cha Walawi, Kumbukumbu la Torati, wanaelekezwa ukienda shambani kulima, ukisha wakati unavuna usiondoe kila kitu mashamba, yani usiondoe mazao yote, bakiza kidogo kidogo, ili akija mgeni, akija maskini, aokote kwenye nguo apeleke nyumbani apate chakula. Haleluya. Wamama mnafahamu, ukipika chakula ukishapakua, kwani unakula na ukoko? Si unaachia na wajukuu wanakula ukoko mama? Naam, ni kitu cha kibiblia, achia na wengine. Bwana asifiwe. Ukiwa hata na mti wako wenye matunda, saa nyingine ukiona watoto wametoka shule wakipata hapo, wakichukua hata maembe mawili, usiwakimbize kimbize tu. Kibiblia, acha na wao wale, ndio baraka. Haleluya. Kuna watu hawafurahi hapo, ndio baraka zenyewe. Maana hata wewe kama ulikuta mwembe wa wazazi wako, hata wewe ulipokuwa unasoma ulikuwa unapita mahali pengine kuna maembe uliokota, wengine walirushia mawe. Tunakumbushwa leo kuwajali wengine. Katika ibada hii ya leo tukumbuke kuwajali wengine. Bwana asifiwe. Na kadri tunavyowajali wengine, Mungu anafungua milango ya baraka, milango ya neema, milango ya ushindi. Na hayo yote si kwamba tunamtendea mtu, tunamtendea Yesu mwenyewe. Kitabu cha Mathayo sura 25, Yesu ametoa mfano wa jinsi ambavyo atakapokuja atabagua watu kama mbuzi na kondoo. Halafu katika anasema kwenye mstari wa 34, 25-34 anasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Na ni lini tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo hawa ndugu zangu walioko wadogo, mlinitendea mimi. Haleluya.
Kumbe tukitenda mema tunamtendea Yesu mwenyewe. Katika familia tunazotoka kuna wajane, kuna wagane, kuna watu wenye mahitaji mbalimbali. Tuwatendee mema. Hatuwatendei tu watu, tunamtendea Yesu mwenyewe. Nikutie moyo, usiache kutenda mema. Mwambie mwenzako usiache kutenda mema. Haleluya. Na tunapotenda mema, ukumbuke sio kila mahali watu wanahitaji fedha. Kuna mahali watu wanahitaji kutiwa moyo. Kutiwa moyo tu. Kuna mahali utapita mtu anahitaji tu akuone wewe umetabasamu ili umtie moyo mwenzako. Haleluya. Mahali fulani nilipita, ni mjini, nikaona pana geti. Lile geti, kwenye lile geti kuna bibi mzee amekaa karibu na geti. Limefungwa, lakini tafsiri yake wale ndugu watu wa familia yake, watoto wameenda kazini, amebaki yeye peke yake. Nilipomuona wakati napita mimi kama mpita njia, nikatambua huyu mtu anachungulia nje, anahitaji faraja ya watu wengine. Anahitaji mtu atakayemtazama atabasamu na yeye ampungie. Nikamtazama, nikatabasamu, nikampungia kwa mbali. Na yeye akatabasamu, akanipungia, akafurahi. Haleluya. Jirani yako anahitaji uso wako wa tabasamu ili umtie moyo. Haleluya. Sasa hebu muangalie mwenzako. Ya kuna watu hawajacheka toka mwaka uanze. Bize na mikopo, vikoba, nini. Lakini pia kuna wengine wanalalamika kila siku, hawana jema la kumshukuru Mungu. Mama mmoja ilikuwa kila akisalimiwa na familia yake, "Mama yoyo, umeamkaje?" Anasema, kama nitakosea mtanirekebisha. Anasema namoi, naumwa. Sasa kila wakikutana naye, "Mama yoyo, umeamkaje?" Namoi. Sasa kwa kuwa anasema kila siku naumwa naumwa, wakamwita Namoi, yaani naumwa, yaani mgonjwa. Akasema, "Wewe una jambo la kumshukuru Mungu leo? Kila siku naumwa." Na kuna mwingine anasema sina. Yaani kuna mshirika kila harambee ikiitwa anasema mimi sina kitu. Kwa hiyo kuna wengine wataitwa sina kitu. Kila kitu sina, sina. Leo katika harambee hii tuna wajibu wa kuwahudumia watu kwa mali zetu. Nimekwambia hata kwa muonekano wako, hata kwa kuwatia watu moyo kwa maneno yako, lakini tuna wajibu wa kuwasaidia watu. Na nikukumbusha kwamba sadaka yako utakayotoa, aidha ni chakula, ni fedha, ni kitu chochote, sadaka huwa inaongea, hainyamazi. Sadaka ni kitu kilicho hai. Sadaka huwa inampigania mtu. Haleluya. Sadaka huwa inamvusha mtu. Sadaka ni akiba tena isiyochakaa wala isiyooza. Fedha inaweza ikawekwa kwenye sakosi, sakosi ikafilisika, lakini sadaka yako ikiingia kwenye madhabahu haiendi bure. Haleluya, haleluya. Sadaka yako hainyamazi. Mfano, ukiwa tuna shule ya sekondari iko mbali, una usafiri ukawapa wanafunzi lift, alafu wakawahi kurudi nyumbani. Wakifika nyumbani, kabla hawajasalimia wazazi, watasema nini jamani? Watasema, "Mama au baba, leo tumepewa nini? Lift. Na nani? Na yule mwimba kwaya." Na sasa kwa staili hiyo, kwa nini wanaongea? Wanaongea kwa sababu sadaka inafanya nini jamani? Inaongea. Sadaka inanena. Sadaka huwa hainyamazi. Haleluya. Nikutie moyo, sadaka yako ukitoa huwa hainyamazi. Sadaka huwa inaendelea kunena. Amen. Amen. Sadaka inanena. Yesu alipoponya watu, walipopona, kuna ambao aliwaambia nyamaza usiseme ili watu wasinisumbue. Lakini yule mtu aliendelea kutoa sauti, aliendelea kutangazia na watu wengine. Kwa nini alitangaza? Alitangaza kwa sababu sadaka ya Yesu ya uponyaji ilipoenda kwa yule mtu haikunyamaza. Sadaka iliendelea kunena. Na wewe leo katika ibada hii ya leo tunapoenda kumtolea Mungu, ukitoa sadaka yako, sadaka itaendelea kunena mbele za Bwana.
Haleluya. Sadaka yako itanena kwa watoto wako, kwa watoto wao na kwa kizazi kinachokuja. Itaendelea kunena. Wewe uliye kwenye hii ibada, Mungu anataka mtolee yeye. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili sura ya 9. Bwana asifiwe. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 nasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Bwana asifiwe. Mungu anataka umtolee kwa moyo. Anasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Nikuombe kila mtu uliye kwenye hii ibada leo, hebu jiguse leo, hebu mtolee Bwana. Kwa Malaki anasema mkanijaribu muone kama sitawafungulia milango ya mbinguni, milango ya baraka. Mkanijaribu. Hebu mjaribu Mungu leo kwa sadaka yako. Haleluya. Mtolee Mungu kwa moyo wa ukunjufu, bila malalamiko, bila manunguniko. Kama wewe ni mgeni rasmi au sio mgeni rasmi, mtolee Bwana kwa moyo wa ukunjufu. Na leo kila mtu hapa ni mgeni rasmi. Haleluya. Hebu ona namna, usije ukasema mgeni rasmi ataongea. Kila mtu aone kwa kikubwa na kidogo, kazi ya Bwana itaenda. Bwana asifiwe. Kazi ya Bwana itaenda. Ninakuombea ulinzi na neema ya Kristo. Ninaomba Mungu akusaidie ujitoe kwa moyo. Sadaka yako Bwana akaikumbuke. Sadaka yako ikaguse moyo wa Mungu. Sadaka yako ikaachilia uponyaji. Haleluya. Sadaka yako ikawe ni mlango wa mafanikio kwenye familia yako. Sadaka yako ikawe ni mlango wa ulinzi. Kwa nini? Kwa sababu ameahidi kwamba nitakemea yeye alaye. Nani anayekula kwenye maisha yako? Kuna watu magonjwa yanawasumbua, na mbaya zaidi kuna wengine wana magonjwa ya kurithi. Ugonjwa huo huo ulimsumbua babu, ukamsumbua baba, ukasumbua watoto, ukasumbua na wajukuu. Kata hiyo cheni kwa damu ya Yesu. Achilia sadaka leo kwenye madhabahu. Haleluya. Na unapotoa sadaka yako kwenye harambee ya leo, naomba usitoe kama unatoa kodi, usitoe na kukimbia. Itoe ukiinenea. Sema, Bwana, kwa sadaka yangu ya leo nisaidie kule nyumbani. Nina jambo hili, nina jambo hili. Lakini sio jambo tu la kuomba, hata kama una shukrani, mwambie Mungu, kwa sadaka yangu ya leo nina shukrani yangu hii, naomba uipokee. Endelea kunipigania, endelea kunifungulia milango, ili Bwana niendelee kukua utukufu hadi utukufu. Haleluya, haleluya. Bwana ameahidi ya kwamba tutasogea utukufu hadi utukufu. Na leo Bwana anatamani akuinue viwango vingine. Ameahidi kwamba hata kupungukia wala hata kuacha. Na kila mtu hapa Mungu amembariki kwa namna yake. Mwingine Mungu amembariki kwa ng'ombe, mwingine Mungu amembariki kwa mbuzi, mwingine Mungu amembariki kwa pesa, mwingine Mungu amembariki kuna maziwa, mwingine Mungu amembariki kwa chochote. Huku kwa Mungu, Mungu ni mwema, anapokea hata iwe kuni, hata iwe ni nini, Mungu anapokea. Haleluya. Ni mahindi, ni maharage, Mungu anapokea. Sasa vyote hivi vinakwenda kujenga ufalme wa Mungu. Na ukijenga madhabahu ya Bwana, Bwana anaenda kujenga kule kwako. Bwana asifiwe. Bwana atakupigania na watu watashangaa. Mwambie mwenzako, watu watashangaa. Watashangaa. Watasema huyu naye, huyu mama naye ameweza kusomesha, huyu baba naye ameweza kusomesha, hii familia imeweza kujenga, hii familia imeweza kumiliki hata na gari. Bwana atafungua milango. Leo mjaribu Bwana kwa sadaka yako. Toa kwa imani, bila manunguniko, bila kusukumwa. Usiseme michango ni mingi. Toa kwa imani, kwa furaha. Kama ambavyo kwaya wameimba kwa moyo wa furaha, Tukawashangilia. Na wewe njoo mbele za Bwana, toa kwa furaha. Haleluya. Na ukimtolea Bwana, Bwana hata ameahidi kwamba hatakupungukia. Basi wapendwa, Mungu awafunike, awabariki. Harambee yetu ya leo, natamani tukamwone Bwana akitusaidia. Hata kama utaweka ahadi, tunakuombea Mungu akufungulie milango uweze kuitimiza ahadi yako. Bwana asifiwe. Mbariki wote mliotoka mbali na karibu. Basi Mungu atupe neema ya kuifanya hiyo kazi. Naomba usimame tuweze kuomba. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako. Tumesimama sasa, e Bwana, ishara ya kunyenyekea mbele ya msalaba wako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ninakuomba Baba, ugange mioyo ya watoto wako iliyoumizwa kwa mambo mengi. Kama Daudi alivyokuwa akikimbia kimbia kwa ajili ya Sauli. Kuna watu katika ibada hii Yesu Mwokozi wanakimbizwa na nguvu za giza. Usiku wakilala wanasikia sauti zisizokuwa za kawaida. Katika jina la Yesu nakemea hiyo roho, nguvu za giza, maroho ya kichawi yanayosumbua wana wa Mungu na kuwatesa usiku. Nakemea hiyo roho, navunja huo mtandao wa kuzimu kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Nazingira nyumba za wana wa Mungu kwa ukuta wa moto, kwa ukuta wa moto, kwa ukuta wa moto, kwa ukuta wa moto. Naombea e Bwana na biashara zao na kazi zao, naombea ulinzi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Vikao vilivyokaa kwa ajili ya kuharibu biashara za wana wa Mungu na visambaratisha kwenye ulimwengu wa roho. Maneno ya laana yaliyotamkwa kwa wana wa Mungu na yafuta sasa, na yafuta kwa damu ya Yesu. Maneno ya laana tuliotamkiwa na ndugu zetu na wazazi wetu na wenzi wetu kwa wazi au kwa siri, Bwana tunayafuta, tunayafuta kwa njia ya sadaka ya damu ya Kristo. Damu ya pale msalabani imetosha kutuosha na watakasa hawa watu. E Bwana, naomba watetee walioumizwa mioyo yao, wagange sasa, wagange mwana wa Mungu, wagange kwa neema yako Yesu, wagange kwa neema yako Yesu. Waliokata tamaa, wengine Bwana wametamani hata kujiua, hawasemi. Na kemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya ukandamizi, roho za umasikini, roho ya mpinga Kristo, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na waombea wa baba maisha marefu yenye heri, wape neema ya kutolea wewe katika jina la Yesu, katika biashara ulizowabariki, katika mifugo uliyowapa Yesu, wasione uzito wa kutolea wewe Bwana, maana ng'ombe ni mali yako, mbuzi ni mali yako, fedha ni mali yako, dhahabu ni mali yako. Fungua mioyo ya watoto wako. Roho ya uzito wa kutoa tunaikemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaachilia furaha katika kutoa, wepesi katika kutoa. Uwabariki watoto wako wanapoingia na kutoka, wabariki e Bwana, na watakuwa tufuatilie Bwana kwa njia ya vyombo vya habari. Wabariki na wao walio wagonjwa Yesu, ukawaponye, ukawape amani yako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba mshangilie Bwana Yesu. Naomba ukae. Bwana, nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba sasa.
Engare, Nairobi, Engare. Kijito cha maji.